Habari gani mtazamaji wa ANJAWE TV, ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. ANJAWE TV ni sisi na wewe.
Up to date nafanya show na Marioo on the one stage. Tena Marioo mwenyewe anaimba hadi namuonea huruma, naambia Marioo, unaimbaje wewe mtoto mdogo wewe? Pambana! Mimi nafikiri tumeelewana. Sitaki kupanic. Can I have some tissue tafadhali?
Hiyo iko kwenye press.
Hii haipo kwenye press, hiyo kata kata. Mtoto mdogo wewe. I'm trying to sweat sometimes, unajua?
Sawa. Yes.
Mimi napenda Dodoma lakini usiku it's very cold. I like it that way. Sorry kidogo. Si unajua labda nimeanza kupata kikeke, kamera nyingi, long time kamera. Changamka wewe.
Lakini kama alivyosema
Saa nyingine kamera zinafuta futa, sio mimi najifuta jasho tena mnanichukua hivyo hivyo. Mbona hivyo? Nataka Abigail Chams anione babu. Why?
Ila hujanyoa ndevu mzee wangu, hujachunga.
Hii nimekuja nayo kwa sababu yaani nina stress kama nagombania uhuru.
Eh, kweli.
So unajua mtu ukigombania uhuru huwezi kufikiria kwenda saluni, unafikiria tu wananchi wangu nawagomboa saa ngapi?
Sawa.
When are we going to have our own independence? Umeelewa? Anyway, that was just a cutaways. Hii project imewekezwa na unavyoona kwamba sometimes we bring artists each and every week. Sio kwamba labda tuna sponsors wa nini, this is our own budget. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunafikiria Dodoma as being a capital city, they deserve. Kwa mantiki hiyo, this Saturday officially tunamuintroduce artist mwingine ambaye amejoin. Pia tutakuwa na special performance kutoka kwa Abigail Chams. Kama mnavyojua tulikuwa na kwaruzana sana na huyu mtoto kipindi cha nyuma hapa, lakini we had to set the score. Au umesemaje manager?
Yes.
This is tuletea revolution Jumamosi kwa sababu she knows exactly what she's doing. Wasanii wengi ni wasanii tu wa studio wanashika mic, but inani remind wakati niko Russia au Kazakhstan, Tajikistan, Tajikistan.
Ilikuwa Tajikistan ya. Yes.
Na nikafika Tajikistan hapa. Kuna mtu kafika Tajikistan hapa? Pakistan umefika eh? Ah, Pakistani si hapo Islamabad pakitoto kabisa. Azerbaijan umesha kufika?
Hatari sana.
Mtoto mdogo. Wateja saa nyingine wanamtunza pesa mpaka wanaondoka wako broke. Huyu jamaa sio anatumia miti shamba gani huyu mtoto?
Eh, kweli. Energy.
Sio miti.
Gen Z.
Ni Gen Z, ni Gen Z na yeye.
Yes.
Q Chief ni msanii ambaye nashirikiana naye kama nashirikiana na wasanii. That's not very special guy. Kama mkitaka kumtafuta Q Chief, mpigieni simu wenyewe. Mwambie kwa nini hauko na T.I.D? Q Chief is not my wife so that I can yani tuachane labda tu.
Bo.
Come on man, niko na project kubwa highly paid. Sasa nataka nimpe nyonyo au ni mwanangu nimfanye nini?
Rap.
Haya sasa ndo tunataka tuingiane maungoni. I've been doing that. Wasanii wengi wamepitia kwenye bendi yangu akina Ommy Dimpoz, Steve R&B, Abubakari Mzuri, kina Bill Nass. They all trained with me na ndo nimewaweka kwenye platform na wamejulikana. Mara ya kwanza nimempeleka Bill Nass kwenye interview Clouds FM, anaambia baba, siwezi kuongea, mate yamekauka.
Trending.
Kama nitakufua mtoto mdogo, hebu ongea wewe. He, mate yamemkauka. He was scared. Alipata kama kigugumizi. Nikamwambia this is Clouds FM, one of the biggest radio in the country and Central Africa. So what? You need a promotion? This is your platform. Toka hapa. Unaona maana Nandy akamsikia hapo hapo akamkiss. Unaona tena? That's how it works. That's how it works when you connect with T.I.D. Unique quality international performance. Sababu huku Dodoma ndo kuna wale watu ambao mimi wakati T.I.D natoa zeze, I was T.I.D, lakini sasa ni T.I.D fulani babu, lakini whatever. Mimi na I'm telling you right now, hawa watu ambao sasa ndio wako kwenye government sasa hivi, hawa matajiri ndio wateja wa mziki huu wa live band, ndio watu wamesikiliza huu mziki huu, mawaziri. Huyo mwana FA mwenyewe alikuwa fan wangu mimi, waziri, naibu waziri alikuwa fan wangu.
Kabla hajatoa mziki na aliwape bwana tu tukarekodi, tunaenda kurekodi. Na ita ile beat aliyotoa nyimbo yake ya kwanza, it was my beat. So alimpiga kamba gani Boni Love akaichukua ile beat yule jamaa. Ah, jamaa noma yule wewe.
Ngoma gani hiyo?
Sile itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Ile beat ilikuwa yangu kabisa. Sema fresh tu kwa sababu mwanangu mkausheni msimwambie bwana mwanangu. But that's how it works.
Yes, Oliver. Karibu Oliver.
Asante. Kwa majina mimi naitwa David Kavindi, ni mwanahabari kutokea Vili Media.
Mbona umeanza kama uko darasani? Kwa jina naitwa nani? Mimi natuma salamu kwa mama. Usiletee mambo yako hayo. Endelea, endelea. Endelea mwanangu.
Akiwahimiza wasanii waweze kurudisha mikopo ambao
Mimi mikopo hawajanipa. Sasa hilo swali halinihusu. Mimi sijapata mkopo, nimewaomba sana.
Uliza kwanza, ngoja tusikize. It might have issue.
Na niuliza swali ambalo jibu lake ninalo. Basi endelea bwana nani?
Kwa hiyo huja.
Mwandishi msomi.
Ah, tulia mtoto mdogo.
Bwana mwandishi msomi twenzetu.
Mimi nitaka at least uzungumze na ambao hawajarudisha mikopo ili na wewe upate, maana wewe kama hujapata inamaanisha wala hawajarudisha.
Sasa mimi hili swali jamani, hivi kweli hili swali langu mimi nimeomba mkopo sana. Makaratasi nimejaza sana. Hata FA mwenyewe nikamwambia vipi, wakasema wewe hawakupi kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi, you are very black. Ukiona mtu arudishi mkopo, ina maana huo mkopo haja invest kwenye project.
Fanya kazi, yes.
Umenielewa eh? Lakini mimi ungenipa mkopo, ningeinvest kwenye project husika kabisa, kwa sababu nina turnover ya kutosha na uhakika wa kila siku nafanya kazi. I don't joke around. Lakini ndio hivyo, watu wanapeana mkopo kwa sababu yule sio nani, bongo movie mwenzake sio nani. Ah, mimi mwenyewe bongo movie vile vile ndio nimeanzisha huu muziki. Mimi nikiamua kuact movie, Kanumba anafufuka, nakwambia. Kanumba anarudi kama movie la Michael Jackson Thriller. Mimi nikiamua kuact. Unajua ndio maana nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi mkopo wasinipe, mimi nitawakopesha wasanii.
Eh,
Swali jingine.
manake nini?
Ah, nawaambia tu, si unajua tunaambia muona. Kwa uwezo wa Mungu inshallah, I can't guarantee you that, but it's possible. Sababu Mwana FA sio waziri tu wa sanaa, utamaduni, michezo. Pia yeye mwenyewe ni mdau mkubwa wa michezo, mdau mkubwa wa utamaduni, entertainment. So inshallah siku moja naweza tukamwalika na hatujui kitachotokea, maybe atatusupport, lakini ni mtu wa watu, hili jambo linawezekana sana. Kama unataka kupiga naye picha basi nitampanga, naambia bwana, kuna mwandishi mmoja anataka kupiga picha na wewe.
Tumalizie.